Karibu Tuzo Online.
Of course Simba na Yanga linapokuja swala la kupeana vijembe ni swala ambalo haliepukiki hata kidogo, yaani ni lazima watapeana tu, kila mtu atampa mwenzake vidonge vya kutosha tu, japokuwa wenyewe wanasema wanatupa mawe gizani. Sasa kuna vita ambayo huwa inaibuka na kuzima, inaibuka na kuzima kati ya Ahmed Ally lakini pia Haji Manara pamoja na klabu ya Young Africans. Kwa hivi sasa utakumbuka klabu hiyo ya Yanga yenyewe haina msemaji yoyote yule, ikiwa inasemekana za ndani zikiwa zimeanza tayari kutoka. Mwanaidi Selemani ambaye huyu ni mtangazaji wa Wasafi, yeye inasemekana ndiye anaweza akawa anarithi mikoba ya usemaji katika klabu ya Young Africans, na hii ilikuja baada ya Haji Manara mwenyewe kuposti kwenye birthday yake, ilikuwa ni Agosti 21, akisema mdogo wangu na rafiki yangu mtangazaji wa kisport wa Wasafi FM Mwanaidi binti Suleimani amezaliwa siku kama ya leo, sijui niwatangazie kitu au basi. Akacheka akamtakia happy birthday bibie. Hii ikaanza kuleta taswira fulani ambayo inajengeka kwa wadau kwamba huenda huyu mwanadada basi akawa ndiye mrithi wa kiti kile cha Bumuli katika klabu ya Young Africans. Tuachane na hilo. Haji Manara aliposti wanyama fulani hivi nyumbu kwenye Instagram yake, lakini wale wanyama akawawanisha na klabu ya Simba, lakini pia akimsema maneno mazito kwelikweli Ahmed Ally. Posti yake ilikuwa: juzi nikiwa katika hifadhi ya Mikumi niliwaambia kameramani wangu wapige picha hao nyumbu, Jumatatu nina kazi nao Instagram. Yes, nyumbu ndiyo kiumbe zuzu kuliko kiumbe yoyote yule duniani, na unaweza kumfanya chochote unachotaka na akaongoza kwa kusahau, na anaongoza kwa kusahau. Ni zaidi ya mende ambaye naye hajui kuwa ana mabawa. Duniani tunao nyumbu watu hufanya mazezeta kila siku na ipo ipo tu. Hivi mnakumbuka miezi miwili nyuma walipelekwa na mtu yule Chaunabe eti mshauri wa ukandarasi wa uwanja, wakavaa hadi reflectors na michoro tukatumiwa mitandaoni. Kisa na mkasa nani zaidi? Waulize sasa manyumbu, ule mradi umeishia wapi? Yaani kibubu kijenge uwanja ndegelesi. Maskini ya Mungu, wakawabeba hadi waandishi wa habari kuwapeleka Mbunju. Na kile kibana sauti kama kuku mdondo kikawa kinatuambia ndani ya miezi 6 ujenzi utaanza. Mtu haujawahi kujenga hata banda la njiwa ukajue kuhusu mradi wa uwanja. Wakadanganywa kuhusu Adebayo, manyumbu ikashangilia. Leo minyumbu inaongopewa Amani Zoki kaenda kwa wavimba macho na anakuja baada ya miezi 4, wakati juzi tu waliambiwa anakuja kabla ya mwezi huu kuisha. Tuendelee kuwaombea manyumbu watu ndugu zangu, la sivyo wataendelea kuambiwa wao ni klabu ya pili kwa ukubwa Afrika na ya 9 kwa ubora duniani. NB kuwa Nyumbu FC ni dhambi kama kuvuta bange tu au kuwa mwanga. Haya ni maneno ya Haji Manara. Sasa Ahmed Ally naye leo ameamua kutupa bomu, wenyewe wanasema ameamua kuwalipua vilivyo. Ahmed Ally yeye kaenda straight zaidi, hajazunguka zunguka sana. Yeye kasema, juzi kati niliona tangazo la UTO la kutafuta afisa habari mwenye degree. Nilishangaa tangu lini UTO wakaajiri msomi, lakini nikafurahi kuona sasa UTO wanataka kuachana na maafisa habari wanaobwabwaja. Ni hatua kubwa kwao ambayo wameiga kwetu. Wamejifunza kwetu namna afisa habari msomi anavyoweza kuendesha mpira wa kisasa. Tangu mwanzo naingia Simba, UTO walikuwa wanang'ang'ana, huyo Ahmed ni wa kwetu, kaenda huko kutafuta riziki. Nikawajibu, mnapenda kuwa na mtu kama mimi. Hatimaye na nyie mmetafuta shule ije isemee mpira, na huo ndo mwongozo wa club licensing. Haiwezekani unakuja na afisa habari ambaye akienda kwenye presi unashika roho mkononi na kujiuliza leo sijui atagombana na nani au atamtukana nani. Unakuwa na afisa habari mmoja lakini wanasheria 10 wanasubiri kumtetea akitukana watu.
Sio kila anayeweza kuongea kwa sauti anaweza kuwa afisa habari. Kama mtu ana sauti kubwa anaweza kuwa hata kondakta, lakini afisa habari atuachie tulokaa darasani na tukafaulu. Hata Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kuwa sawa anayejua na asiyeujua. Sasa mlete degree kweli, tutakagua chuo alichosoma. Huyu ni Ahmed Ally ambaye yeye ameamua kuilipua hadharani klabu ya Young Africans, lakini vijembe vya kutosha tu kwenda kwa Haji Manara ambaye naye alimlipua hapo jana kwamba mbana sauti na nini na nini na maneno kama hayo. Hii vita unaionaje? Ina dalili za kuisha kweli kati ya Ahmed Ally na Haji Manara ama mambo ndo kwanza yameanza? Tuandikie maoni yako hapo chini. Lakini kuhusu msemaji mpya wa klabu ya Young Africans, yupi unahisi anafaa? Kama bado huja subscribe, subscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi.